Vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA.
Sababu ni nini haswa?
Hivi wewe hujui kama magari yote ambayo yanayofanya kazi ya biashara ya usafirishaji ni lazima akatoe leseni LATRA? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu, boda boda, gari za mizigo, bajaji nao, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, gari ambazo zinabeba watalii. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa.
Na mizigo. LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA,
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na katika kipindi hiki naitwa Salum Pazi na kusihi twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu mambo mengi mazuri tuliyokuandalia katika kipindi cha leo.
LATRA ni mamlaka.
Na katika kipindi chetu cha leo tunaangazia uchambuzi wa sheria iliyoanzisha Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA. Na ili kuweza kufahamu zaidi kuhusu LATRA na sheria na masuala mengine mbalimbali, nimemwalika mkuu wa kitengo cha huduma za sheria LATRA, Bi Selina Mloge. Bi Selina, karibu sana.
Asante sana ndugu Pati.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Hebu tuambie kuhusu LATRA.
Asante ndugu mtangazaji. LATRA ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kupitia sheria namba 3 ya mwaka 2019, sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Kwa mujibu wa kifungu cha 4 kipengele kidogo cha kwanza kimeanzisha mamlaka hii ya udhibiti. Pia napenda kufahamisha kwamba sheria hii ilitangazwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019 kupitia gazeti la serikali namba 358, na mamlaka hii ilianza kazi rasmi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo LATRA inafanya kazi zipi?
Kwa mujibu wa sheria, LATRA imekasimiwa majukumu mbalimbali, lakini majukumu yote haya ni kuhakikisha kwamba inadhibiti usafiri wa ardhini. Kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha kidogo cha kwanza, LATRA imepewa jukumu la kusimamia sheria za kisekta.
Ndio.
Kama tunavyojua, LATRA inasimamia sekta ya usafiri wa reli na hata na sekta ya usafiri wa barabara.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya reli, LATRA imepewa jukumu, na pia hata kwa mujibu wa sheria za leseni za usafirishaji, LATRA imepewa jukumu.
Ndio.
Sasa kutokana na sheria hizo, basi LATRA imepewa jukumu la kutoa leseni. Inaweza ikatoa leseni, ikasitisha leseni au ikahuisha leseni. Pia kutokana na sheria hizo hizo za kisekta, imepewa jukumu la kuandaa viwango au hata vigezo na masharti katika kutoa huduma hizo. Vile vile imepewa jukumu la kuratibu usalama wa usafiri ardhini.
Ndio.
Vile vile imepewa jukumu la kuthibitisha ubora wa vyombo vya usafiri. Mamlaka imepewa jukumu la kusajili wahudumu katika vyombo vinavyotumika, vyombo vya usafiri vya kibiashara. Na ili pia kuhakikisha kwamba tunadhibiti usalama katika sekta ya usafirishaji wa ardhini, basi mamlaka imepewa hata jukumu la kuthibitisha madereva wanaoendesha vyombo vya usafiri kibiashara.
Kuthibitisha kivipi?
Ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na madereva bora kwenye vyombo vya usafiri wa kibiashara, basi mamlaka imeandaa utaratibu.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunasajili madereva wote wanaoendesha vyombo vya usafiri kibiashara, na pindi tutakapokamilisha utaratibu huo, basi kutakuwa na mitihani.
Ndio. Ndio.
Na mitihani hii itafanyika kidigitali, kwa sababu saizi tunasema kila kitu kinakwenda kidigitali.
Sawa sawa.
Basi hata madereva hawa watafanya mtihani kidigitali. Kwa hiyo kutakuwa hamna ujanja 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 ujanja, hakutakuwa na msimamizi. Wewe unapewa kompyuta yako pale, unapewa maswali yako, unafanya, na unapomaliza tu ukibonyeza tu kile kitufe cha submit, unapata pale pale majibu yako.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hili litawezesha hata madereva wetu kutambulika kimataifa. Watakuwa na uwezo hata wa kufanya kazi katika nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya nchi za Kusini mwa Afrika SADC.
Safi sana.
Kwa hiyo watakuwa wanaweza kushindana na madereva wa nchi zingine kwa sababu watakuwa wamethibitishwa na mamlaka.
Safi sana, safi sana. Mtazamaji, Bi Selina Mloge anatueleza kuhusu jukumu la mamlaka kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya usafiri ardhini kibiashara. Nawe mdau, ukiwa ni dereva wa chombo cha usafiri kibiashara, umepata wito hapa kutoka kwa Bi Selina kwamba mamlaka kwa sasa inafanya usajili, lakini baadaye kidogo itaanza ule utaratibu rasmi sasa wa kukuthibitisha, na hii ni baada ya kupitia zoezi la kupitia kufanya mtihani ambao uko katika utaratibu ulioandaliwa kidijitali bila kuwa na ubabaishaji wa aina yoyote ili uweze kuthibitishwa. Basi nakusihi uweze kutii wito huo, uweze kufika katika ofisi yote ya LATRA iliyo karibu nawe ili uweze kupata kusajiliwa na kupewa utaratibu wa uthibitishwaji kama alivyoeleza Bi Selina.
LATRA ni mamlaka.
Kwa hivyo moja kati ya majukumu ya LATRA ni kuratibu usalama wa usafiri ardhini. Inaratibu vipi?
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini inawakutanisha wadau mbalimbali ambao wanajishughulisha na masuala ya usalama wa usafiri ardhini. Kwa kufanya hivyo, LATRA imekuwa ikiwakutanisha wadau wa taasisi mbalimbali za serikali na hata taasisi binafsi.
Ndio.
Na LATRA imeunda kamati. Kamati hii imeundwa na taasisi mbalimbali kama vile polisi. Hawa tukisema polisi kwa sababu polisi ni wadau wetu wakubwa sana katika masuala ya kudhibiti usalama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna polisi kikosi cha usalama barabarani, tuna polisi kikosi cha reli, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kisekta LATRA inashughulikia pia hata usalama katika usafiri wa reli.
Ndio.
Pia tuna polisi kikosi cha reli, na polisi hawa wako katika reli zetu za TAZARA na reli yetu ya shirika la reli Tanzania TRC.
Ndio. TRC.
Pia tuna wadau wengine kama vile TAMESA, Jeshi la Zimamoto. Pia tunao wadau wengine kama TIRA, hawa ni mamlaka ya usimamizi wa bima. Kama tunavyoelewa, chombo cha moto lazima kikatiwe bima. Kwa hiyo hawa pia ni wadau wetu muhimu sana katika masuala ya usalama. OSHA, haya ni masuala ya usalama kazini, pia nao ni wadau wetu. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA, hawa nao pia ni wadau wetu muhimu sana katika masuala ya usalama wa usafiri ardhini. Tunao TAZARA, wao kama wasafirishaji pia nao ni wadau wetu, kwao na wenyewe wanashiriki katika kamati hizi na vikao hivi. Pia tunao wadau kutoka shirika la reli la Tanzania TRC. Tunao wadau wengine kama vile TARURA, kwa sababu tunajua hawa ni wakala wa barabara vijijini na mijini.
Ndio. Ndio.
Pia tunao TANROADS, kwa sababu hawa ndio watengenezaji wa miundombinu.
Ndio.
Kwa hiyo nao ni wadau wetu muhimu sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama katika usafiri wa ardhini.
LATRA kama mamlaka inafanya kazi vipi na wadau hao?
Ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu hili la kusimamia na kuratibu usalama wa usafiri ardhini, mamlaka inawakutanisha wadau hao niliokwisha kuwataja, ambao tunawahamasisha na tunahamasishana kwa sababu wote ni wadau, tunahamasishana kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika usafiri wa ardhini. Pia mamlaka imeunda kamati ya kusimamia na kuratibu usalama wa usafiri ardhini. Kamati hii inaundwa na wajumbe kama wale niliokwisha kuwataja. Kamati hii hukutana kila mwezi, lakini sio kwamba ni lazima ikutane kwa mwezi tu, lakini pale inapobidi au kunapokuwa na hitaji, kamati hii inaweza ikakutana wakati wowote.
Ndio.
Lengo kubwa ni la kamati hii au jukumu kubwa la kamati hii ni kuainisha changamoto mbalimbali za kiusalama katika maeneo mbalimbali ambayo wao kama wadau wameainisha katika taasisi zao au katika shughuli zao za kila siku. Hivyo Kamati inavyokutana inaainisha zile changamoto ambazo zimeainishwa na taasisi mbalimbali, na pia tunatafuta njia ya pamoja ya jinsi ya kutatua. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama katika usafiri wa ardhini.
LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na studioni tuko na mgeni wetu Bi Selina Mloge ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria LATRA. Tunafanya uchambuzi wa sheria iliyoanzisha Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na Bi Selina ametueleza mambo mbalimbali kuhusu majukumu ya mamlaka hii, na moja kati ya majukumu hayo ni kufanya uratibu wa shughuli za usalama wa usafiri ardhini. Mtazamaji, hebu tupate kuona kazi zinazofanywa na kamati ya uratibu wa usalama wa usafiri ardhini kama alivyozieleza Bi Selina hapa. Tutaweza kuona kamati hii ilipopata fursa ya kutembelea mradi wa reli ya kisasa yani SGR unaofanywa na TRC kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kamati hii ilipata nafasi ya kutembelea mradi huu na kuweza kupata nafasi ya kuongea, na kipindi cha Usafiri na Maendeleo kiliweza kuzungumza na baadhi ya wajumbe wa kamati hii na wadau wengine ambao nao waliweza kueleza nafasi yao katika kamati ya uratibu usalama usafiri ardhini. Tuwasikilize.
Kwa siku ya leo tumefanikiwa kufanya ukaguzi kwenye jengo la Dar es Salaam Station ambao tunaita Tanzanite, ambao wameweza kuangalia, kukagua na kutoa mapendekezo nini cha kuboresha ili tuwe na huduma nzuri. Na pia tumefanikiwa kukagua njia yetu ya reli kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu. Tukafika stesheni ya Pugu, wakaweza kujionea miundombinu ya reli pamoja na kituo cha mizigo. Kuna mapendekezo walitoa nini cha kuboresha ili tuwe na huduma nzuri kwa wananchi na pamoja na kutoa na huduma sehemu nyingine mbalimbali. Na pia tulifanikiwa kwenda mpaka stesheni ya Soga ambao wamejionea na wakatoa mapendekezo. Kwa kifupi, tunashukuru sana kupata huu ugeni kwa sababu wao kama wasimamizi wetu ni muhimu sana kufika kipindi hiki ambacho tunakaribia mwisho wa mradi wa kuja kujionea, na kama kuna kitu sehemu ya kuboresha wanaweza kutuambia nini kwa kuboresha, kwa sababu bado mkandarasi yupo site, ili tuweze kuboresha, ili tuwe na huduma nzuri kabla ya mradi huu kuanza. Hivyo tunashukuru sana. Kwa siku ya leo wameweza kuangalia mifumo ya umeme, jinsi umeme unavyotoka kwenye hizi vyanzo vyetu vya umeme vya Kinyerezi pamoja na Msamvu, jinsi vinavyoingia kwenye vituo vyetu vya kupozea umeme ambavyo tunaviita ni TPS, na umeme jinsi unavyopoozwa mpaka unapofika kufika 25 kV ambao unaingia kwenye catenary kwa ajili ya kuendeshea treni zetu. Na pia wameweza kuona njia yetu ya reli, kuweza kuangalia mataaluma ambayo tunazalisha hapa yanayotumika pamoja na reli, na pia wameweza kuona mfumo wa mawasiliano na ishara ambao utatumika kuongozea treni, ambao wameweza kuona chumba kama kuna chumba maalumu cha treni ambacho hapo kinaongozea kwa Dar es Salaam Morogoro. Na pia ameweza kuona overall mfumo wa umeme kama unavyoona hizi catenary, umeme unavyoingia unavyotoka, na pia ameweza kuona miundombinu wezeshi, madaraja, vivuko vya chini, vivuko vya juu, vivuko vya kupitishia watu. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuongeza usalama wa watu pamoja na magari. Na kama unavyoelewa, treni yetu itakuwa ingiliane na miundombinu yote ya barabara, hivyo maana yake itakuwa inapita katika spidi ambayo 120 mpaka 160. Hivyo watu tumewekea sehemu mahususi pamoja na magari ili kupunguza ajali na kuongeza ufanisi.
Leo tunafurahi kupokea wageni wetu kutoka LATRA na taasisi nyingine. Wameweza kutembelea mradi wetu na kujua maendeleo ya mradi wa SGR. Katika kitengo chetu cha umeme SGR, tumefanikiwa kuwatembeza eneo la substation, mfumo unaopokea umeme kutoka Kinyerezi, na pia tumefanikiwa kuwatembeza eneo la station kutoka Zero, Tanzanite, Pugu na pamoja na Soga. Chanzo kikuu ambacho tunatumia katika station zetu ni TANESCO, ambao tuna transformer inapokea 33 line kutoka TANESCO, unaingia kwenye transformer na tunaupunguza hadi 400 ambao utaingia kwenye system zetu za umeme. Kwa pale TANESCO utakapokatika, generator itatumika kwa niaba ya TANESCO ili kuendeleza mfumo wetu wa umeme katika stesheni yetu.
Leo tunashukuru kupokea wageni kutoka kwenye kamati ya uratibu wa usalama usafiri ardhini. Tumefurahi kutembea nao kwenye mradi wetu wa SGR kama Standard Railway Gauge. Tumetembelea mradi kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Soga. Tumeweza kujifunza vitu mbalimbali na wameweza kuona jinsi mradi unavyoenda, na hivyo tumeweza kuwaelezea mfumo mzima ambao uko kwenye reli yetu ya kisasa, na pia wao wameweza kujionea, wameweza kuuliza maswali. Tunafurahi sana, tunashukuru tumeshirikiana kwa pamoja. Mradi wetu ni wa umeme, hivyo ni wa kisasa zaidi. Kwa maana hiyo, mfumo wetu wa kisasa ambao tutautumia kwenye reli yetu kwenye masuala ya mawasiliano unaitwa ERTMS level 2. Kwamba huu mfumo wetu unakuwa kidogo umezidi, kiwango kipo juu zaidi ya kuna level 1 na level 2, kwamba hatua ya kwanza na hatua ya pili. Kwa hiyo level 2 kidogo vifaa ambavyo vinawekwa kwenye reli vinakuwa viko vichache kulingana na ile level 1, kwamba ile mfumo ambao utakuwa kwenye reli unakuwa uko wa kisasa zaidi. Kuna kitu ambao kuna mawasiliano ambayo transmission ambayo itakuwa tunatumia fiber. Kwamba kuna fiber ambayo itakuwa ni overhead ambayo utaona kama tunaona kwenye reli yetu itapata juu ya reli, na kuna fiber ambayo itapitisha chini. Ila kwa ambapo hapa unakuwa kuna main na backup. Nikisema main na backup kwamba kunakuwa kuna ambayo itakuwa inatumika na nyingine kama ya ziada, kwamba zinakuwa zinaenda kwa sambamba, ili kama moja itatokea hitilafu basi nyingine itachukua itafanyia kazi. Pia kwenye mfumo wetu kuna minara tunaita BTS, ambayo hii minara itakuwa inapokea mawasiliano kutoka kwenye treni kwenda kwenye mnara mwingine hadi kwenda kwenye chumba cha control, ambao chumba chetu tunaita OCC room, ambayo hiyo OCC room iko ni Dar es Salaam na Morogoro. Kwa kipengele cha kwanza tuna lot 1 main offices, yani ofisi itakuwa Dar es Salaam na Morogoro. Kwa maana ofisi zetu za control za kutengeneza route itakuwa Dar es Salaam na Morogoro. Kuna vifaa ambavyo vinakuwa vimeunganishwa moja kwa moja na treni, hivyo vinakuwa vinawasiliana na ile minara kujua treni imefikia wapi, treni ina spidi gani, treni inaelekea wapi. Basi tunakuwa tuna mwongozo mzuri hata kwenye usalama pia. Dereva anayeendesha anaweza kuiona treni iko wapi, inaenda kwa muda gani na kwa spidi gani, na mtu ambaye pia yupo kwenye control room, yani kwenye chumba cha kutengeneza route, anaona hii treni inaelekea wapi, inaenda kwa muda gani, inaenda kwa spidi gani. Hivyo hata inapunguza hitilafu yote itakayotokea, basi mwenye anayeendesha anaweza akaona ile hitilafu, na pia ambaye yuko kwenye control anaweza akaona ile hitilafu. Kuna treni ya abiria na treni ya mizigo. Hivyo basi speed ya treni inakuwa ni kilomita 160 kwa lisaa, ni kwa ajili ya treni ya abiria. Lakini kwa treni ya mizigo ni kilomita 120 kwa lisaa.
Kwa siku ya leo ni kwamba kamati yetu ilikuwa na kazi maalum ya kutembelea mradi wa SGR kujiridhisha kama umezingatia huduma za kiusalama kwa wananchi pamoja na mambo mengine. Kwa kweli kwa leo tulianzia katika jengo la Tanzanite jijini Dar es Salaam ambapo ni kituo kikuu cha mwisho, tukazunguka tukaja kituo cha pili cha Pugu na sasa tumefika kituo cha Soga kujiridhisha kama hali ya ujenzi wa miundombinu imefikia kiasi gani na kama imezingatia usalama. Kwa ujumla ni kwamba mradi huu ni mradi muhimu sana na umejaribu kuzingatia masuala yote ya kiusalama ili kuhakikisha kwamba abiria na wananchi kwa ujumla wanasafiri kwa haraka iwezekanavyo na hivyo kukuza uchumi wa mtu binafsi na wa nchi kwa ujumla. Hali ya mazingira ni nzuri, hali ya vituo imekamilika na hali ya miundombinu katika kituo hiki ni kwamba imekamilika, ingawa bado baadhi ya maeneo hali bado haijakamilika. Lakini tunaamini kwamba ifikapo mwezi wa tatu hali ya miundombinu kwa ujumla itakuwa na uwezo wa kupitika kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, na hivyo utawarahisishia wananchi wa maeneo haya kupata usafiri wa uhakika na wa haraka. Na nadhani kwamba mwananchi ataweza kuishi Morogoro na akafanya kazi Dar es Salaam kama ataweza, na anaweza kuishi Dar es Salaam akafanya kazi Morogoro vile vile. Na usafiri huu utakapokamilika hadi kufika Dodoma ni kwamba utakuwa ni usafiri wa uhakika ambao utasafirisha abiria wengi kwa muda mfupi na pia utasafirisha mizigo, na hivyo uchumi wa nchi utakuwa kwa haraka. Tunaamini kwamba miundombinu ya aina hii iwapo itaendelea kuboreshwa na kufikisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ni kwamba uchumi wa nchi kwa ujumla utakuwa kwa haraka na wananchi wataishi kwa amani na kwa usalama zaidi.
Katika mradi huu ni kwamba tumekagua miundombinu ya umeme, tumekagua vile vile miundombinu ya mawasiliano, tumekagua na reli yenyewe pamoja na vituo ambavyo abiria watafikia na kupumzika, watakatia tiketi hapo. Tumekagua vivyo, tumekuta kwamba wameweka miundombinu mizuri kwa sababu wamefunga hata mashine ya kununulia tiketi. Kwa hiyo mwananchi wakati mwingine baada ya kwenda kununua tiketi kwenye dirisha, anaweza kununua tiketi mwenyewe kwa kupitia vending machine ambazo zimefungwa katika vituo hivi.
Kwa hivi sasa mradi wetu umefikia asilimia 95.68. Kwa maana hiyo tumebaki kama asilimia kama 4 hivi mradi ukamilike. Kwa sasa hivi kipindi ambacho tumefikia ni kwamba tunafanya inspection, kwamba tunakagua hatua mpaka hatua kwamba kitu gani kipo salama, kipo hakipo sahihi, kwa sababu kwenye engineering perspectives, na maana unaangalia kila kitu kinatakiwa kiwe exactly, hakijakosewa, hakijaongezwa. Tunatarajia mwaka huu treni yetu kuanza safari kama ilivyopangwa na taasisi, na pia changamoto ni ndogo. Ni kwa mfano mara nyingi kwenye mradi hasa mvua inaponyesha unakuta kuna vitu vingine vinasimama, ni hivyo tu, changamoto ndogo ndogo zinatokea.
LATRA wamekuwa wakiratibu usalama katika hatua za tahadhari, kuangalia hizo ajali barabarani, miundombinu na kadhalika. Na niwashukuru kwa sababu kipindi cha nyuma Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulikuwa tushirikishi katika hatua hizi za mwanzo kabisa za awali. Unakuta jengo lishajengwa limeshaanza kutumika, sasa kama kuna tatizo unaitwa kwa ajili ya kushauri. Sasa ukishauri unakuta sasa ujenzi wenyewe ulijengwa vibaya. Hata baada ya kuanza, kabla ya kutumia, wanaotumia walishakaa vibaya. Lakini nawashukuru LATRA wamekuwa wakitushirikisha kuanzia hatua za awali. Kwa mfano, tumeanzia pale station makao makuu, tumeangalia mifumo yote ya zimamoto na uokoaji imezingatiwa. Yaani tahadhari zote zipo, eneo la kutokea wakati wa dharura, ving'amua moto vipo na kila kitu. Na hizi stesheni zake kama Pugu, Soga, pote pako vizuri. Vifaa vyote vimezingatiwa. Hapajaanza kutumika lakini unaona kabisa mifumo yote imezingatiwa. In case kama kuna ushauri unaweza ukautoa katika hatua hizi, sio kusubiri watu waanze kutumia, tatizo litokee. Sasa ushauri unakuwa ni mgumu sana. Lakini wakati ujenzi umekamilika, hawajaanza kutumia, wanatuita. Kabla ujenzi tuliitwa, wakati wa kujenga tulikuwa tunapitia. Sasa pamekamilika, hawajaanza kutumia, wanatupitisha tena tuangalie. Unaona kabisa vifaa ameweka, detection system and alarm system zipo, hose reel zipo, vizima moto vidogo vipo, fire blankets zipo, kiasi kwamba kama kwenye utumiaji wataendelea hivi, tunaamini kwamba kinga na tahadhari za moto zitakuwa zimezingatiwa kabisa. Kwa mfano, hichi hapa na hichi hapa ni hizi ni portable fire extinguisher. Ni vifaa ambavyo vinatumika kabisa wakati moto ukiwa mdogo, unaweza ukatumia ukazima. Na walivyoweka hizi poda ni unaweza ukatumia wakati wowote. Kama moto unakuwa ni mkubwa zaidi unaweza ukatumia hose reel. Hiki ni kifaa ambacho kina maji, ukifungua unatoa maji, unaweza ukazima moto ukiwa mdogo. Na hivi haviwasubiri wazima moto, ni mtu yote aliyeko eneo la karibu anaweza akavitumia. Hii hapa pia ni fire blanket, ni unaweza ukafunika moto ambao umetokea eneo la chini. Hiki ni inaitwa fire blanket. Tunashauri sana eneo kama jikoni na nini unafunika. Ukishafunika moto hauwezi kuendelea kuwaka. Inazuia oksijeni kufika kwenye moto. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo wameweka kila sehemu, wamejidhatiti. Na sisi tunategemea kwamba wakati wanaendelea kutumia ili jengo tutakuwa tukipita kukagua ili malengo ambayo yalikusudiwa yasije yakapotea, kwa sababu unaweza ukachora vizuri ramani ukajenga vizuri, kwenye kutumia sasa ikawa ni shida. Vitu vimewekwa hivi vikisahaulika bila kukaguliwa, bila wale watumiaji kupewa elimu, vitakuwa havina maana. Kwa hiyo na sisi pia itakuwa ni wajibu wetu kupita mara kwa mara kuangalia, je, vinatumikaje, vimefanywa service, waliopo wanajua kutumia, kama vimeharibika vimerekebishwa. Nadhani hapo ndio tutakuwa tumekidhi malengo na matarajio ya kuviweka hivi vifaa.
LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, ambapo kwa siku ya leo tunachambua sheria iliyoanzisha mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Kutoka studio, mtaalamu wetu ambaye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria ya LATRA Bi Selina Mloge amepata kutueleza masuala mengi kuhusiana na mamlaka hii na sheria hii ya LATRA, lakini pia ametueleza kuhusu majukumu ya LATRA ikiwemo jukumu la kuratibu shughuli za usalama wa usafiri ardhini. Lakini pia ametueleza kuhusu kamati iliyoundwa na LATRA. Kamati hii ni kamati ya uratibu usalama wa usafiri ardhini, na kipindi cha Usafiri na Maendeleo kimepata fursa ya kuambatana na kuweza kushuhudia Sehemu ya ukaguzi wa reli hii ya kisasa na miundombinu yake kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, na tumepata kuongea na wadau mbalimbali ambao ni wajumbe wa kamati hii, lakini pia wenzetu ambao ni wenyeji wahandisi kutoka shirika la reli nchini TRC, na tumepata kuelewa kuhusu miundombinu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya mawasiliano, miundombinu ya huduma kwa abiria. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, kipindi cha Usafiri na Maendeleo kwa siku ya leo hakina la ziada. Tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika uandaji wa kipindi hiki, akiwemo Deus Masemba na mwenzake Ibrahim Chikide ambao ni wapiga picha wetu, ulikuwa nami mtangazaji wako Salum Paz na kuaga kwa heri.
Bwana vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA.
Sababu ni nini haswa?
Hivi wewe ujui kama magari yote ambayo yanayofanya kazi ya biashara ya usafirishaji ni lazima akatiwe leseni LATRA? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu, boda boda, gari za mizigo, bajaji nao, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, gari ambazo zinabeba watalii. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa.
Na mizigo. LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania.